Mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, Daktari Faustine Ndugulile amefariki dunia alipokuwa akitibiwa nchini India. Kifo chake kilitangazwa na Spika wa Bunge la Tanzania, Tulia Ackson.
Kwa kweli huu msiba, misiba yote kwa kweli huwa ni migumu, lakini kwa msiba huu ni mgumu zaidi kwa sababu huyu ndugu yetu pamoja na kwamba alikuwa mbunge, lakini alikuwa ni mtu ambaye nchi tayari ilikuwa imeshamwamini katika, ukiacha nafasi mbalimbali hapa nchini ambazo amewahi kuzifanyia kazi, lakini kama nchi alikuwa ameshaaminiwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha huko kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO kwa upande wa Shirika la Afya Duniani kwa upande wa kanda ya Afrika. Na wote mtakumbuka, Watanzania wenzangu, wote tulishiriki kwa maombi, wengine tulishiriki moja kwa moja, na Mheshimiwa Rais alishiriki moja kwa moja kwa kweli kuhakikisha nafasi hii inakuja Tanzania.
Kabla ya kifo chake, Ndugulile alihudumu kama mbunge wa Kigamboni katika jiji la kibiashara la Tanzania, Dar es Salaam. Pia alikuwa waziri msaidizi wa afya kati ya mwaka 2017 na mwaka 2020 na waziri wa habari na mawasiliano hadi mwaka 2021. Alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Agosti mwaka huu na alitarajiwa kuanza majukumu yake Februari mwakani, akimrithi Daktari Matshidiso Moeti aliyehudumu katika wadhifa huo kwa mihula miwili. Alipata msingi imara wa elimu akiwa na shahada ya uzamifu na shahada ya uzamili ya tiba kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya uzamili ya afya ya umma MPH kutoka Chuo Kikuu cha Western Cape, Afrika Kusini na shahada ya kwanza ya sheria LLB kutoka Chuo Kikuu cha Huria cha Tanzania. Amefariki na umri wa miaka 55 na ameacha watoto wawili. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.